Kuwa kiongozi. Alright? Kwa sababu kuwa kiongozi, sometimes you have to take difficult decisions which are not popular. Alright? But also, you have to consistently endeavor to build trust between yourself as the leader and those that you lead. Because if there is no trust, why should somebody put their money where you are? And the truth is, there have been problems, especially with SACCOs. Mtu ana contribute, anatoa pesa kila siku, kila siku, mwishowe kiongozi ametoroka na hiyo pesa. Yeah? Na ni pesa ya mtu ambaye ametoa jasho yake na amekuamini wewe kama kiongozi. Na nataka niwaambie, there is a trust deficit. Chairman wa Kisii, sijui kama yuko hapa. Tulikuwa na huyu mwenzenu Kisii juzi. Na nilikuwa najaribu kuongea na watu, tukaongea na wanashika mambo yale yote ambayo tulikuwa tunasema. Wanashika, ndio ni hivyo, ni hivyo. Alafu nikasema sasa, kwa sababu ya vile mnanikaribisha hapa, mimi ningependa hata mimi nifanye contribution kwenu, ya kusaidia biashara zenu ziendelee. Ya? Chairman, si ni kweli? Si tulikuwa pamoja? Aketi tu, no, nilikuwa kwa sababu nataka witness ya kusema vile nilisema ni kweli. So nikamwambia mimi ningependa ni make contribution kwa SACCO yenu. Ha, wacha usikie nduru ile ilitoka hapo. Hapana, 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 hapana. Hiyo tumekataa. Nikamwambia sasa, si ni hii mimi nataka muanze kusave. Hapana, hiyo hatutaki. So mimi nikaona mimi sitaki kupigana na wenzangu, wamenikaribisha, tumeshinda vizuri, Na vile nasema hii ni sio so nikasema okay, tukubaliane. Mimi niko tayari, lakini nyinyi muamue. Na nikawauliza, mnataka mkikubali niweke hii pesa kwa SACCO, nitawapatia mingi. Mkisema ni ya kugawanya ya kukula ya leo, mimi nitashukisha chini. Mnataka gani? Shukisha. Nikaona labda sikusikia vizuri. Nikauliza tena, mnataka gani? Hiyo mingi ama hii?